Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Na jambo la maana zaidi, usisahau hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia wakati wowote, mahali popote ulipo tunapotoa habari. Nam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Hii ni tarehe 10 mwezi ni wa 11 mwaka ni wa 2025. Baada ya Lieutenant General Pacifique Masunzu kufungwa, kukamatwa huko Kisangani na kupelekwa Kinshasa akiwa amefungwa. Mengi katika yale wanayomshtaki, wanamshtaki kuwa yeye ameweza kusaliti na kudanganya vyombo vya upelelezi vya FARDC. Habari zinasema ya kwamba yeye ameupeana mji wa Bukavu na Nzibira kwa waasi wa kundi la M23. Pia anashtakiwa kuwa anaongea na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Kabila Kabange Joseph na kupeana mji wa Nzibira. Hata katika yale anayoshitakwa pia wanamshtaki kuwa yeye ndiye amesababisha maandamano Uvira ya kumpinga General Gasita Olivier kwa kuwa kuna vile hawakuwa wanaelewana. Pacifique Masunzu ameweza kupitia katika wazalendo na kuweza kuwaambia wapinge mpango wa Rais Felix Antoine Tshisekedi aliyemtuma. Kwa bahati mbaya, hayo yote yamekuja kugunduliwa baadaye, kwa kuwa hayo yalikuwa yakipangwa na Lieutenant General Pacifique Masunzu, lakini yeye hakukuwa anaonekana. Baada ya hayo yote, kuna askari mwingine wa Kanali Fureko ameweza kukamatwa na kupigwa vibaya vikali na jeshi la Wazalendo. Fureko huyu ni wa kabila la Kitusi la Wanyamulenge, yani Wanyarwanda swandiza Wanyamulenge. Huyu alikuwa amejitenga na ndugu zake Watwirwaneho na Wanyamulenge wote kwa ujumla na kujiunga na Wamaimai, baadaye wakageuka wote kuwa Wazalendo. Alikuwa na hudumu maeneo ya huko Gitoga pamoja na Wamaimai wenzake ama wazalendo wenzake, lakini mnamo juzi kigafra ameweza kushikwa na kupigwa vibaya na kujeruhiwa pamoja na maaskoti wake wa Kinyamulenge walikuwa pamoja naye. Habari zinazotufikia zinasema kwamba baada ya kupigwa vikali sana, kwa sasa kwa bahati hakuaga dunia, atapelekwa Uvira huko ambapo ataenda kwa matibabu. Tukiwa bado huko Sud Kivu, acha tupande huko Rwitsankuku katika tarafa la Fizi. Fizi, Mwenga, Uvira, Haut Plateau, mapambano yanaendelea kati ya kundi la Twirwaneho na jeshi la taifa Wazalendo na jeshi la Burundi. Katika mapambano yaliyoripotiwa mnamo hii wiki jana, ambapo jeshi la Burundi lilikuwa limewapea muda wa masaa 72 wanajeshi wa Twirwaneho kuwa wameweza kutoka maeneo ya Mikenge, Kalingi, Minembwe na kwengine. Lakini kigafla siku ya tatu jeshi la Twirwaneho limeweza kuwashambulia kundi hili la Wazalendo, jeshi la Burundi na jeshi la FARDC, baada ya kupeana muda wa masaa kwa kundi hili la Twirwaneho, limeweza kuwapiga vikali na kuyakamata maeneo ya Rwitsankuku, Bilalo Mbili na Point Zero. Habari tunazo zinasema kwamba jeshi la Burundi, Wazalendo, jeshi la taifa FARDC wameapa, wamesema ya kwamba lazima waweze kurudisha Rwitsankuku na Bilalo Mbili katika mikono yao. Kwa sasa mapambano yanaendelea, maambushi. Jeshi hili la Burundi la Wazalendo na FARDC wana lengo la kudhibiti tena maeneo haya ya Rwitsankuku ambayo walikuwa wamenyang'anywa na jeshi la Twirwaneho. Rwitsankuku ikumbuke ya kwamba ni karibu na vijiji vya Kalingi, Burararo, Mikenge. Hayo yote ni maeneo yaliyo karibu na Rwitsankuku. Raia wameweza kukimbilia maeneo ya Point Zero. Ikumbuke ya kwamba hapa Point Zero ndiyo kuna barabara ya kuelekea Fizi, Mikenge na Minembwe. Meya wa Baraka tukiwa huko pia ameweza kudhuru maeneo yaliyoathirika hapa mjini Baraka kupitia maji ya mvua iliyonyesha huko. Amedhuru na kuwapea pole. Na tukielekea huko Ituri pia Thomas Lubanga anasema kwamba ataendelesha mapambano ili aweze kuokoa wananchi ambao wanaendelea kupitia mateso ya jeshi la taifa FARDC. Mapambano yanaendelea kuwa makali huku Sud Kivu na Nord Kivu katika maeneo kadhaa. Na hayo yote yanaendelea wakati Doha kunaendelea maongezi ya kurejesha amani. Raia wa Kongomani wengi waomba kuwa wanahitaji amani. Tusikize huyu ambayo vile anaongea kwa niaba ya raia wengine wanaohitaji amani.
Ni Ambassadeur de la Paix Asambwa Hussein, sura ya Mtume. Leo ni tarehe 10 za mwezi wa 11. Ninasikia kwa makundi yote, watu wote wanaandika, wanapenda amani. Kwa makundi ya Wamushi wanataka amani, makundi ya Warega wanataka amani, na kwa makundi ya makabila yote ya Sud Kivu na ya Kinshasa, hata Kongo vile ninakuaga. Wengine wa Brazzaville wao wanasema kama ile ya Koro ifanikiwe, Kongo ingie amani. Kila mtu anayechukia amani amezaliwa kutokana na shetani, na kila mtu anayetaka amani abarikiwe, amezaliwa kutokana na Mungu. Yesu amesema kwa Injili ya Yohana, kwangu akuje mtu asipovutwa na Baba. Kwangu akuje mtu asipovutwa na Baba. Ni lazima Baba amvute ili aje kwangu. Wakristo ni kujua kwamba njia ya kweli na uzima wa milele ni kwenda mbinguni. Kwa hiyo hatuwezi kwenda mbinguni bila kusameheana dhambi na makosa. Accord de paix itafanyika. Nimesikia watu wanaifelicite, watu wanashangilia. Mubarikiwe na Mungu ayasikie maombi yenu, aisikie maombi yetu ili amani ijengwe. Makanisa watu waanzishe mikutano upya, ifanyike kila eneo. Mikutano inafanyika Fizi, mikutano inafanyika Uvira, inafanyika Mwenga, inafanyika ngambo za Ituri, wapi ibada zinaendelea, watu wanaendelea kutukuza Mungu na kusameheana dhambi na makosa yaliyopita yasikumbukwe tena, lakini tumuone Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha, itakuwa ni jambo kubwa, sababu kila aliye na mwili ana kifo na kila anayepumua ana uzima, lakini mwanadamu anapita kama kivuli. Mwanadamu anapita kama kivuli. Dunia watu ni maua. Usipojua hilo, shetani atakuiba zamu na kujifanya kuwa wa milele duniani, kumbe umejidanganya. Lakini jambo kubwa ni kusameheana makosa na dhambi, ndiyo jambo kubwa. Tusikumbuke yaliyopita, bali tujenge mapya kwa utukufu wa Mungu. Itatusaidia sana. Kutaundwa na makundi Ya watu wa kuboresha amani katika eneo zote, nyanja za milimani na chini. Watu wanatokea Baraka, watu wanatokea Bibokoboko, wanatokea Minembwe, wanatokea Bukavu, wanazunguruka Kaziba. Mnafundisha watu amani, yaliyopita yapite na sasa ni mapya. Ile zote akoro mpo mnapigia mikono, ni Mungu ule anaendelea kusikia maombi yetu, tuishi kwa amani. Ubaguzi ni shetani, sababu ubaguzi ndio unaleta vita. Ikiwa leo mnasikia sikia vita M23 vile vingine, mzizi wa vita na mama wa vita ni ubaguzi. Wakati unambagua mtu na mumezaliwa mahali moja na yeye, sehemu moja, kijiji kimoja, mababu zenu walikuwa pamoja, mkiendelea kubaguana, unafikiri kesho atafanya nini? Kesho atajipa nafasi ya kujipigania, baadaye vile vita vinakomaa, inakuwa sasa rebellion. Kwa hiyo hiyo yote hatupo kule, lakini tunahitaji amani, sababu tutaendelea kuwa pamoja, na safari ya mbinguni ni ile ile inatusubiri. Tujue kwamba tupo wapitaji. Hilo ndio jambo kubwa ambalo Ambassadeur de la Paix na mabalozi wote tulio pamoja na wao, ni mimi kama sauti tu ya mabalozi.